Woga usiwepo watu wakishaamua kutaka kuoa. Andaa mazingira tu na watu wasaidiane katika kuoa, tushirikiane, tuwaozeshe watu. Ila pale penye kutaka kuongeza mke pale watu watulie vizuri, msifanye fashion. Nini bwana, una kimke kimoja tu bwana, kama taa ya pikipiki. Maneno haya hayafai. Kuongeza mke kumefanywa ni mahitajio ya watu. Mtu anahitajia yeye kuongeza mke, na mahitajio anayajua yeye, sio wewe unayemshawishi. Mimi nahitajia kuongeza mke. Kama unahitajia, manake wewe jiandae na hilo, sio mtu akushawishi. Kipindi bado niko kijana na nimeshawahi kuongeza mke, waliokuwa wakiniuliza, vipi bwana, kuongeza mke jambo tamu sana eh? Naambia tamu na chungu. Chungu vipi sasa? Chungu ukiwa sio mwadilifu utapata tabu, na mitihani ipo, kwa sababu wanawake watakusumbua kidogo, sio kama mia kwa mia tu wanakubali. Kwa hiyo sio tamu moja kwa moja, sharti ukubali na kubeba yale majukumu yake. Unasumbuliwa kidogo, unabeba. Ndio ibada yenyewe. Kwani ibada ni raha tu? Ibada ni utumishi. We mtumishi wa Allah, kwa hiyo unabeba hili na hili. Sasa usiwe unajiandaa halafu hujakuwa tayari kubeba hayo kwa kushawishiwa tu. Ndoa ya kuongeza mke ni hitajio la yule mwenye kutaka kuongeza, sio ushawishi wa mtu mwingine. Vijana, msije mkafanya hivyo, ni makosa. Hitajio lipo ndiyo, na unalijua wewe hitajio hilo. Na mambo ya mahitajio watu wanapishana, kila mmoja ana hitajio lake, kila mtu ana namna yake ya hitajio, si ndio? Kwa mfano, nipige mfano haya. Pengine mmoja amesoma saikolojia ya mkewe, anampenda katika mambo mengi, lakini kuna kitu fulani tu anaona anakikosa, na hapa kila nitakavyofanya anakikosa. Akawa sasa anahitaji kupata kuziba hapo, ameumbwa hivyo. Akapata mwanamke mwingine aliyekuwa amemsoma naye dini, amesoma dini, akaona anaweza akaziba hapo, akamuoa. Sasa hili linakuwa limezibika, analipata huku alipako alilikosa. Sawa? Mke wa mwanzo anaweza kumwambia hivi, wewe umepungukiwa na nini kwangu mimi nini? Hawezi kumwambia nimepungukiwa na nini. Mimi unipendi kwa nini? Hapana, nakupenda kweli kweli wewe sana. Mbona umeongeza mke? Kuongeza mke ndio maumbile yetu tu, tuko hivyo. Tuko hivyo tu bana. Basi yeye daktari sio lazima atangaze kila kitu. Sawa eh? Hilo la kwake mwenyewe, siri yake. Na mwingine ana jambo lake jingine. Kila mmoja ana tatizo lake na shida yake. Watu wanajuana wenyewe na hilo jambo analijua mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake mwenyewe anajijua kwenye hilo. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasisitiza vijana, msiongeze mke kwa ushawishi wa mtu mwingine, ndio yanakuja hayo matatizo. Iwe ni shida yako wewe.